Lakini maandiko yangu ambayo nitasimama nayo ni Kumbukumbu la Torati sura ya 22, nitaongea ule mstari wa 27 ambao anasema, angalieni amewawekea mambo ya aibu. Angalieni amemwekea mambo ya aibu. Kwa hiyo namba moja ambacho nataka ukielewe hapa, aibu inaweza ikawekwa. Narudia tena, mtu anaweza akakuwekea aibu kwenye ndoa yako. Mtu anaweza akakuwekea aibu kwenye afya yako. Mtu anaweza akakuwekea aibu kwa watoto wako. Mtu anaweza akaweka aibu kwenye kazi unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe naomba uelewe ya kwamba aibu inaweza ikawekwa. Aibu inaweza ikawekwa. Ndio maana andiko linasema angalieni amemwekea mambo ya aibu. Kumbe kuna mambo ya aibu yanaweza yakawekwa kwa watoto wako. Mambo ya aibu yanaweza yakawekwa. Watoto wako wanaweza wakasukumwa kufanya jambo ambalo linaleta aibu. Mtoto wako anaweza asiwe sio mwizi, lakini akawekewa aibu ndani, akaenda kuiba na akakamatwa, na taarifa zikaenea kijiji kizima ya kwamba mtoto wako ni mwizi. Lakini wewe ukiangalia, mtoto wangu nimemlea katika maadili mazuri, wizi amejifunzia wapi? Kumbe mambo ya aibu yanaweza yakawekewa, mtu akawekewa aibu na ikamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uelewe sana hichi kitu. Aibu inaweza ikatumwa kwa mtu. Tunamtumia aibu hii. Tunamtumia aibu hii mabinti zake wawe machangudoa. Kwa hiyo aibu inatumwa, wanawekewa mabinti zako, wanaanza kukaa barabarani wanajiuza, wanaanza kukaa kwenye mabaa wanajiuza. Maana yake nini? Aibu inaweza ikawekwa na ikamvaa mtu kama vazi na ikaanza kutenda. Kwa hiyo lazima uelewe mambo hayo. Aibu inaweza ikawekwa hata katika miradi unayoifanya. Unaweza ukawa unafanya ujenzi, aibu ikawekwa kwenye ujenzi wako na ujenzi ukafika mahali fulani hauendelei, pesa haipatikaniki, kumbe aibu imewekwa kama maandiko yanavyokuwa yanasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu sana. Mungu akutie nguvu sana. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 26, maandiko yanasema Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Okay. Goliathi alikuwa akiwatukana wana wa Israeli. Kwa hiyo walikaa na ile aibu ya matusi. Walikuwa wanadhihakiwa, wanatukanwa. Kwa hiyo ile aibu wakawa wameibeba, wanayo, wanatembea nayo. Lakini Daudi anasema atatendewa nini yeye atakayeweza kuondoa hii aibu kwa taifa la Israeli? Kwa hiyo kumbe tunajifunza aibu inaweza ikaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sema aibu inaweza ikaondolewa. Baba, naomba uniondolee aibu iliyo mbele yangu. Aibu iliyo mbele yangu ikaondoke kwa damu ya Yesu. Aibu iliyo mbele yangu ikaondoke kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, kila aibu iliyo mbele yangu ikaondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila anguko lililo mbele yangu likaondoke katika jina la Yesu.